Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 2 Oktoba 2019, juma la 26 la mwaka C wa Kanisa. Kwa namna ya pekee leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu malaika walinzi. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni uongofu ni njia ya kurithi ufalme wa mbinguni. Basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kuongoka na kuchukia maovu ili tuurithi ufalme wa mbinguni. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 10. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika Injili yetu hivi punde, wanafunzi wanamuuliza Yesu kuwa ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yesu anawajibu kwa kumchukua mtoto mchanga na anawaambia kuwa msipoongoka na kuwa kama watoto, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Jibu hili alilolitoa Yesu Tunalipata pia katika Injili ya Luka sura ya 19 aya 46 hadi 48 na Injili ya Marko sura ya 9 aya 33 hadi ya 39. Yesu anaendelea kuambia wanafunzi wake kuwa yeyote ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mwisho wa sehemu ya Injili hii, Yesu anatoa onyo kwao kwamba wasimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, yaani watoto. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukajiuliza swali kwamba kwa nini Yesu anamtumia mtoto mdogo katika kueleza swala juu ya kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anafanya hivyo kwa sababu watoto wadogo kwa asili ni wanyoofu, ni wanyenyekevu na ni watii katika mambo mengi ambayo ni mema. Na muda mwingine wanatii hata bila ya kujiuliza juu ya faida au hasara inayopatikana katika kutii kwao. Watoto wadogo pia wanasema ukweli daima. Hivyo Yesu anapoambia wanafunzi wake waongoke kama watoto wadogo, ndivyo anavyotuambia na sisi kuwa tuige mfano wa watoto hawa ili tuurithi ufalme wa mbinguni. Kuongoka kwa namna ya pekee ni kuanza maisha mapya katika kumwelekea Mungu. Kuongoka ni kuwa wanyenyekevu, ni kujishusha na kuwa watii katika maagizo mbalimbali ambayo yanatuelekea sisi. Ni kutimiza wajibu wetu kwa manufaa yetu sisi tukiwa hapa duniani na mwisho kupata urithi katika ufalme wa mbinguni. Kuongoka pia ni kuwa tayari kuusimamia ukweli. Kwanza yatupasa sisi wenyewe kuwa wa kweli na pia kuambia wengine ukweli pale unapohitajika. Tunapaswa pia tuwe wanyenyekevu pale tunapoambiwa ukweli. Tunapaswa kufanya hivyo bila kuogopa, tukijua ya kuwa tunatimiza agizo la Bwana Yesu kama anavyotuasa katika Injili ya leo. Leo pia tunapoadhimisha kumbukumbu ya watakatifu malaika walinzi, tuzidi kujiweka chini ya ulinzi wa malaika hawa. Kwa namna ya pekee tuwaweke watoto wetu walio wadogo na wanyofu chini ya ulinzi wao. Katika Injili ya Mathayo tuliyosikia leo sura ya 18 hasa aya ya 10, tunajifunza juu ya kutokuwadharau watoto hawa wadogo. Katika aya hii Yesu mwenyewe anasema, angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa. Yesu anatualika tuwaheshimu watoto hawa, tuwachukulie kama viumbe ambavyo vimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yesu anatutaka tuwaonye kwa upole pale ambapo wanakosea. Kwa namna ya pekee katika siku hizi tumeshuhudia unyanyasaji mkubwa na wa kikatili dhidi ya watoto hawa. Na mambo haya yamekuwa yakifanywa aidha na wazazi wenyewe, mama wa kambo, wafanyakazi wa nyumbani na wengineo ambao wana uhusiano wa karibu na watoto hawa. Tumeshuhudia pia utekwaji wa watoto wadogo, na wanapotekwa wanatumikishwa na hata kufanyiwa mambo kinyume na maumbile yao. Mambo haya yanasikitisha sana, na mara nyingi tumekuwa tukitumia kigezo cha udogo wao na udhaifu wao katika kuwafanyia mambo hayo ya aibu. Ndugu zangu wapendwa, hakuna namna nyingine ya kuepuka mambo haya makubwa na mazito pasipo kuwaweka watoto hawa chini ya ulinzi wa malaika walinzi, na kwa namna ya pekee hasa katika siku hii ya leo ambapo tunawakumbuka malaika hawa. Lakini pia tuweze kuongozwa na Injili ya leo ili kuona thamani ya kila mtu, hasa kwa watoto wadogo. Tuwape pia mifano bora ya maisha kwa maneno na matendo yetu. Tuziombee familia zetu ziweze kutekeleza kwa unyenyekevu kazi hii waliopewa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Stefano Edward Msuya wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 3 wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba.
Kupenda kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea na nivitunze.
Yangu nayo matendo ninayopenda na kutamani, ninayowaza na kunuia. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea,